Kuna wafanyabiashara wanafilisika sasa hivi, wanakopa mikopo benki, wanafanya biashara na serikali, hawalipi kwa wakati mwafaka. Benki unapokopa mfanyabiashara, marejesho ni kila mwezi. Unakuta umefanya na halmashauri haikulipi pesa zako. Hii benki ambayo na yenyewe mimi naamini ni mali ya serikali haikusikilizi ukiwapelekea zile document kwamba serikali imekukopa. Matokeo yake wanakuja kukufilisi nyumba yako, kama ni kituo cha mafuta, kama ni nini, wanapitia huku. Serikali ilishakula kabisa. Inasemekana hapo watoa huduma ni bilioni zaidi ya 14,270 hapa nchini ambao wamekanyagwa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wale wanaohusika na mambo haya wachukue hatua haraka ili kusudi wazabuni waache kuwa wanadhulumiwa nyumba zao pamoja na mambo mengine. Lakini swala la madeni kwa watumishi, Mheshimiwa Spika, sijui niseme lugha gani, kwa Kisukuma huwa tunasema waguna nimbuli waguna nano bumera. Watumishi hapa wanadai bilioni 87 ambapo wamefanya kazi, serikali wameifanyia kazi, wanataka walipwe hii haki yao. Kwa wakati mwingine ukirudi huku unaweza ukasema kweli ni maelekezo kweli, hawa huwa wanatuma mawakala waibe ili kusudi kuziba nini madeni yao. Kwa hiyo niwaombe sana wakubwa zangu wale mnaohusika, watumishi wanapokuwa wanafanya kazi zao na wao wapewe stahiki zao, ili na sisi kama wasimamizi wa serikali, kwa sababu sisi wabunge tunabahatika kukaa na mwizi, kukaa na mwema. Kwa kweli kuna siku moja mimi Spika nimekaa na watumishi na wakasema kabisa kwamba mimi nimehama kutoka wilaya fulani, niliambiwa nitalipwa, lakini mpaka sasa hivi sijalipwa. Kwa hiyo matokeo yake mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mungu analazimika kuiba kwa kusababishwa, kwa sababu halipwi haki yake. Kwa hiyo hii wizara inayohusika na mambo hayo, ikiwezekana mkae kwamba ni kwa nini mnaiba namna hivi jamani, na kama kuna hasara ambazo zimesababishwa na wananchi, ikae serikali kati ya watumishi na hawa wadai. Sasa tufikie mwisho sasa kwamba hesabu zifanyike. Huku tunadaiwa bilioni hizi hapa 87, lakini huku tuna hasara trilioni hizi hapa. Madeni yaishe ili ripoti mwaka ujao ya CAG iweze kueleweka kuliko kuwa tunaleteana hasara za hivi hivi tu bila sababu. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwanza nichukue hatua hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa uchaguzi mdogo wa kura za maoni ambao wameufanya mjini na vijijini. Hakika tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, haki imetendeka. Kwa sababu kila nikipita mtaa mimi kwenye vijiji vyangu kuna furaha. Watu hawajakatwa majina awamu hii, chaguo la wananchi ndo limerudi hilo hilo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Lakini pia naamini na mwaka kesho ni
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maganga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mohamed Said.
uchaguzi mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mchangiaji Mheshimiwa Maganga, mbunge wa Mbogwe, anachangia vizuri sana, lakini Watanzania hawajafanya uchaguzi kwa wote, ni CCM ndio ambao wamefanya uchaguzi. Asante.
Mheshimiwa Nicodemas Maganga, unapokea taarifa hiyo?
Asante, siipokei taarifa, labda tu nimpe taarifa kwamba mimi huko uliko nilianzia huko nikaona ujinga nikarudi huku niliko. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika niendelee na kuchangia. Naomba Mheshimiwa Spika niendelee kuchangia. Watanzania mwaka huu wamefanya uchaguzi wa kwenye vyama vyao, wamechagua vizuri.
Mheshimiwa Maganga, nafikiri nia ya Mheshimiwa Mohamed Said ilikuwa ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa tarehe 27 mwezi Novemba. Kilichofanyika sasa hivi ni kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndo alichokusudia kukwambia kwamba kile unachokisifia kisifie kwa sura ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili wananchi wasije wakafikiri ule ndo uchaguzi umeshapita.
Asante Mheshimiwa Spika kwa heshima yako, wewe ni spika wa kimataifa na spika wetu mwaminifu na